Tukushukuru sana mchungaji kwa hayo maelezo, na wale ambao wamekuwa wakitufuatilia kupitia chaneli yetu ya NYTV, na imani kabisa utakuwa umefurahia yale ambayo tumeyasikia kutoka kwako. Na tufahamu sasa, baada ya kufahamu kwa ufupi hiyo historia ya kanisa likoanza na likofikia, tufahamu sasa, kesho ni maadhimisho ya miaka 85 ya kanisa letu la TAG.
Ndio. Ndio.
Lakini pia nimeona mnatimiza miaka 26.
Ndio.
Tufahamu ndani ya miaka 26 ni yapi ambayo unaweza ukayazungumzia yanashikika ndani ya miaka 26, lakini pia kuzungumzia miaka 85 ya kanisa la TAG kesho, kwa anayetufuatia kupitia channel yetu ya NYTV, ajiandae kwa lipi?
Kwanza wasikilizaji wetu wajiandae vizuri na tutairusha live. Na tutairusha live, itakuwa hewani kwenye YouTube, lakini pia kesho tutakuwa na maandamano. Katika maandamano tutakuwa na matarumbeta. Tumeshapata kibali tayari. Tutakuwa na matarumbeta, tutapita huko mitaani kutangaza kanisa letu la Tanzania Assemblies of God kutimiza miaka 85 hapa nchini tangu limeanzishwa. Na pia tutakuwa tunawatangazia watu miaka 26 ya kanisa la TAG Kange Miracle Center kuanzishwa mahali hapa. Kwa tutakuwa na maandamano makubwa sana hiyo huko, tutapita mitaani na kisha saa 2 kamili tutakuwa tumesha maandamano tutaanza saa 12. Saa 2 kamili tutakuwa tumesharudi mahali hapa, kwa sababu kuanzia saa 3 saa 4 katika eneo letu hili la Kange, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anakuja kufungua stendi ya jiji la Tanga ya mabasi. Kwa anakuja kuifungua Jumapili hiyo hiyo. Kwa basi maandamano yetu tunaenda mapema, tunamaliza mapema, tumalize ibada zetu mapema, twende kwenye maandamano hayo mengine tena ya ufunguzi wa stendi yetu ya jiji la Tanga. Na sisi kumbuka tuko karibu na stendi hiyo. Kwa sisi lazima wadau tufike pale mapema sisi. Tukaonekane pale tunachagaiza hapo na waziri mkuu atuone tumefurahia. Kwa hiyo niwahamasishe watu kwamba kesho tutakuwepo hapa. Lakini si kwamba ni maandamano tu, ni sherehe kubwa. Na kesho, mwandishi wa habari, tutakula na kushiba, tutakula na kunywa, msosi wa nguvu hapa. Litapikwa pilau la, yani sio la kawaida, wali sio wa kawaida, nyama zitapigwa, soda zitanywewa, maji ya kunywa yapo, mabango yapo na fulana tumenunua na kofia zetu. Maadhimisho ya miaka 85 ya kanisa la TAG mahali hapa. Kwa hiyo kesho kutakuwa hapatoshi, na tumemkaribisha mchungaji wetu kiongozi ambaye ndiye aliyefungua kanisa hili, Askofu mstaafu Augustino Dedo atakuwepo na atahubiri hapa. Lakini pia mchungaji aliyehubiri mahubiri ya kwanza wakati anafungua kanisa hili, mchungaji Martin Chaila kutoka Korogwe atakuwepo hapa na yeye. Kwa hiyo wote wanakuja hapa kuangalia mambo yatakavyokuwa mahali hapa. Kwa hiyo tumejipanga vizuri sana. Tuko vizuri na tuna furaha kubwa sana kama unavyoona washirika huko nje, kila mmoja anashughulika na shughuli zake ili kuihakikisha siku ile ya kesho ya kihistoria kwenye maisha yetu inakuwa iko wazi kabisa na imewekwa kwenye documentary nzuri, hata vizazi vijavyo wajue Yesu alipotutoa mpaka nafikia huko nyuma nilikuwa naitwa mchungaji Daniel Makuti bwana. Kwa jengo la Makuti lile. Sasa mimi nashangaa nimeweka talizi waniite mchungaji Daniel Matalizi. Kumbe watu wanataka kutoa majina mabaya tu. Yale mazuri hawataki. Kwenye documentary utakapopita baadaye utaweza kuona nikiwa niko katika hali ya jengo la Makuti, nilikuwa naezeka mwenyewe, sio mfanyakazi wa kulipa, naezeka mwenyewe kwa mkono wangu. Yeah.
Mchungaji, mpe maelekezo na ramani, pengine ni mtu anakutazama kwa mara ya kwanza, anatamani kuwepo siku ya kesho, anafikaje mahali hapa?
Kwanza kama mtu anatokea mikoani lazima atafika kwenye stendi kuu ya mabasi. Akifika stendi kuu ya mabasi pale kuna bodaboda wako wengi, sio mbali sana na hapa kwetu, ni mahali karibu sana. Kwa hiyo kupitia bodaboda atawaomba bodaboda, nipelekeni kanisani kwa mchungaji Dani. Katika huu mji najulikana sana. Ukisema tu mchungaji Dani wananifahamu mpaka Waislamu wote. Kwa hiyo bodaboda wote wanafahamu, bajaji wote wanafahamu. Nipeleke kwa mchungaji Dani kwa sababu zile gari ambazo tunazichukua zinaleta washirika kanisani kwetu zimetangaza jina langu kwa mchungaji Dani, kwa mchungaji Dani. Kwa hiyo anayetoka mikoani akishuka pale chukue bodaboda, nipeleke kwa mchungaji Dani, kanisa liko mtaa wa TRA karibu na kambi ya jeshi. Hapo ni kanisa la pekee kwa eneo hilo. Lakini wanaotokea mjini, anayetokea mjini Tanga mjini, maana kutoka hapa mpaka center ya mji ni kilomita 5. Japokuwa inaonekana kama ni nyumba tupu, lakini ni kilomita 5. Kwa hiyo anayetokea mjini akipanda haisi, akija ashuke jeshini au kwenye sheli ya GBP. Katika sheli ya GBP kuna njia ya vumbi ambayo inatembea kando kando ya fence ya jeshi. Akija nayo hapa atapita mahali wanapopiga matofali, Sehemu ya pili kuna maduka maduka, frame zimewekwa pale. Sehemu ya tatu utakuta guest imeitwa Chris. Atapita akitoka guest ya Chris, jengo linalofuatia ni kanisa. Utaona kuna misalaba misalaba mingi, lakini bati zake ni za blue. Akifika hapo atakuta kanisa liko mahali hapo, na pia sio atakuta tu, atasikia hiyo kicho kishindo. Manake tunaposema kambi ya Waebrania, kusema katika Samuel anasema kuna nini katika kambi ya Waebrania? Kishindo kikubwa kilitokea huko. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha watu hiyo kesho, watakapokuja hapa watasikia hizo sauti zitakazokuwa zinatoka mahali hapa za ibada. Watafika, tutaungana nao, tutamaliza ibada yetu vizuri.
Tunapomalizia tukiwa karibu na mwisho, pengine tujue ni wageni wapi ambao wamealikwa? Zipo kwaya zimealikwa? Maana tumesikia umemwalika mchungaji ambaye alikuwa ndo kama babako wa kiroho.
Ndio.
Je, zipo kwaya ambazo zimealikwa na wageni wengine?
Kwaya tumealika kisa kwa sababu ya maadhimisho haya na siku ni ya Jumapili, zinakuwa ni ngumu kuacha ibada za makanisani kwao kuja. Hata baba yetu mwenyewe wa kiroho anakuja kwa sababu kanisa lake tawi lake la kwanza kulianzisha, ndio maana ameacha ibada pale kwake, anakuja mahali kwa heshima tu ya tawi lake la kwanza, na sisi kama watoto wa kwanza malimbuko ameacha. Kuna mchungaji Martin wa Korogwe naye ameacha ibada Jumapili hiyo kwa heshima tu kwamba tunafahamiana nao sana. Mimi na mchungaji Martin, baba yetu wa kiroho ni mchungaji Augustino Dedu. Yeye mwenzangu ni wa kwanza kabisa huko, aliokoka muda mrefu, akafungua kazi mapema. Mimi ni wa katikati huku. Kwa hiyo ni kama watoto wa mchungaji Dedu wote, na wote tunakuja kufungua kanisa hili. Sasa tunaungana wote kufika mahali hapa. Kwa hiyo tumealika watu wengi, viongozi wa serikali tumewaomba, lakini wengi wametuambia sasa, mchungaji, siku ya Jumapili ugeni wa serikali, waziri mkuu keshafika. Tunatamani kuja mheshimiwa diwani alikuwaje hapa, mwenyekiti wa serikali, wote niko nao karibu sana. Diwani kwanza ni mtu aliyeokoka wa kanisa letu, ni muumini wa kanisa hili pia. Wakati mchungaji, mimi Jumapili sitakuwepo hapa, nitakuwa niko huko. Kwa hatuna namna, inabidi tuwaachie waende kumpokea mheshimiwa waziri mkuu. Kwa hiyo tumealika watu wengi, lakini wale watakao fika ni hao ambao wengi sio wa serikali, kwa sababu siku hiyo ni siku ambayo kiongozi mkuu wa serikali ametutembelea katika eneo letu kufungua stendi ya jiji la Tanga.
Tukushukuru sana mchungaji.
Amina, asante sana, Mungu akubariki.
Na mtazamaji wetu wa NYTV, bado tunaendelea kuzungumza na washirika wa kanisa hili, na hawa ni washirika wa kwanza kabisa ambao walimpokea mchungaji kiongozi wa kanisa hili, na imani kabisa nao watakuwa na machache ya kuzungumza tunapokwenda kusherehekea miaka 85 ya kanisa letu la TAG, lakini pia miaka 26 ya kanisa hili la TAG ambalo liko Tanga mjini. Bwana asifiwe mama.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Si jambo. Tukutambue kwa majina yako kwa wale ambao unatazama kupitia chaneli yetu ya NYTV. Tumefahamu kupitia kwa mchungaji amesema kwamba wako washirika wa kwanza kabisa wa hili kanisa ambao mlimpokea, na wewe ni miongoni mwao washirika ambao walikuwa ni wa kwanza kabisa kuwepo katika hili kanisa. Sasa tusikie machache na ujitambulishe tunapokwenda kuzungumza na wewe. Karibu.
Kwa majina yangu naitwa Eva Kihama.
Ni mwenyeji wa hapa, ni mzaliwa wa hapa?
Mimi ni mwenyeji wa Kilimanjaro, wilaya ya Same.
Okay. Tufahamu sasa ulikujaje huku Tanga wakati wewe ni mwenyeji wa Kilimanjaro?
Sawa sawa. Mimi nilikuja huku Tanga nikiambatana na mume wangu Albert Abraham Kihama ambaye wakati huu alikuwa anafanya kazi mamlaka ya Mkonge Tanzania, na mimi nilikuwa mwalimu wa shule ya msingi.
Na ulihamia hapa mwaka gani?
Kwa historia kidogo, nimehamia kutoka Moshi mjini kufika Kibaranga mwaka 1974.
Ulihamia hapa.
Ndio tulihamia Tanga. Kuja hapa Kange tulikuja mwaka 1979 Agosti tarehe 21.
Mama, uliokoka mwaka gani?
Mimi niliokoka, nilimpokea Yesu mwaka 1982.
Hongera sana mama.
Asante.
Na mume wako naye ameokoka?
Na yeye ameokoka.
Na watoto wako?
Na watoto wangu wameokoka wawili wawili bado.
Hongera sana, wataokoka tu, ni kukaza maombi.
Amina.
Nifahamu sasa, unafahamuje mchungaji Daniel Daudi?
Aha, yeye ana majina matatu, Daniel Daudi Mapunda. Ndio hilo linaongezeka la GK kwa sababu ya kuichambua Biblia vizuri akisambaza huko na huko ili iwafikie watu.
Okay, GK.
Kwa kifupi nilimfahamu mchungaji Daniel Daudi, yeye alitokea Korogwe. Lakini sisi tukiwa waanzilishi wa kanisa hili la TAG Kange Miracle Center, kambi ya Waibrania, kwa kihistoria sisi tulikuwa tunasali Elim Pentecosti na tulikuwa tunasalia shule ya msingi Kange.
Lakini baada ya hapo tukatamani kwamba kazi ipanuke zaidi. Tulipokuwa tunaendelea kumwomba Mungu tukapata maono yani wapi tuende ili kazi ya Mungu ikapanuke. Basi tulipopata maono tulikuwa tuna sali na mchungaji ambaye ndiye alikuwa mchungaji wa kwanza hapa, Joseph Suleiman Masolwa, ambaye sasa hivi yuko Mwanza.
Okay.
Kwa sababu tulikuwa tunasali naye pale elimu, tukamwambia sasa hii kazi itapanukaje? Inabidi lianzishwe kanisa lingine ili kazi izidi kupanuka. Basi yeye akaenda Chumbageni akaomba kule. Kweli wakalipokea. Baada ya kulipokea kanisa likaanzishwa tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 1998, na tulianzia kwenye nyumba ya Mama Kusiga, Hosiana Kusiga, ambaye kwa sasa hivi yuko Mwanza. Hapo ndipo kanisa lilianzia, na aliyekuja kufungua kwa wakati ule alikuwa mchungaji Nchaila ambaye sasa hivi yuko Korogwe. Ndiye alikuja kufungua siku ile ya Jumatano. Tuliabudia barazani kwa huyo mama Hosana Kusiga. Nyumba yao walijenga lakini ilikuwa haijaisha. Kwa hiyo tulianzia pale. Tulianzia kwenye mazingira magumu, lakini kwa sababu tunampenda Mungu hatukuangalia ugumu wa mazingira.
Okay.
Tulikuwa tunakalia vipisi vya tofali, basi injili na maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea. I say ndio.
Baada ya muda si mrefu sana yule mchungaji akahamishwa kwenda wapi? Kwenda Maramba. Ndipo mchungaji Daniel Daudi Mapunda alipoletwa. Hapo ndipo tulipomfahamu mchungaji Daniel Mapunda.
Wakati mnasalia kwenye chumba, ulikuwa ni wewe pamoja na mume wako au mume wako alikuwa bado hajaokoka?
Yeye alikuwa hajaokoka, nilikuwa mimi na watoto.
Ulikuwa wewe na watoto. Kabla hajaokoka, yeye hakuwahi kukuambia kwamba akili ni kabisa hamna, mnasaliaje kwenye chumba wakati makanisa makubwa yapo?
Aliongea mengi, lakini kwa sababu Mungu alikuwa ameshaniita, hayo mimi sikuyajali. Niliendelea kumuomba Mungu na yeye hakunikataza kwamba nisiende kanisani. Hilo ndilo ambalo nilimshukuru Mungu nalo.
Okay.
Tulipata vipingamizi vingi vya huko na huko, lakini kitu ambacho Mungu ameamua mwenyewe akitende, hakuna kizuizi kinachoweza kuzuia kazi ya Mungu isifanyeje? Isiendelee.
Unaweza ukatupaje tofauti hizo kipindi kile nyinyi mnaokoka na maisha ambayo mmeyapitia na sasa hivi?
Kipindi kile tulichookoka kilikuwa, mimi kwa upande wangu nasema kilikuwa ni kipindi kizuri. Mtu akishaamua kuokoka amesimama, amesimama. Kwa hiyo tuliendelea hivyo, lakini jinsi siku zinavyoendelea unakuta kunakuwa na changamoto nyingi, hasa utandawazi wa sasa hivi. Kwa hiyo unaona utandawazi wa sasa hivi ndio watu wanaendelea kuokoka, lakini wengine wanamezwa na dini zao, wengine wanamezwa na ushirikina, wengine starehe za kidunia zinawameza. Lakini yote katika yote tulimuona Mungu. Wale walioitwa na Mungu basi waliokoka.
Asante mama. Nikushukuru sana mama. Nachofahamu kuna kuwepo na changamoto kubwa unapokuwa na mchungaji amekulea, amekutunza, amekufikisha mahali fulani, alafu akaondoka kaja mchungaji mwingine, huwa kuna ile sekeseke ya mvutano, kumkubali kuto kumkubali. Wakati nyinyi mnampokea mchungaji Daudi, ni yapi mlipitia?
Kwa kweli wakati tumempokea mchungaji Daniel Daudi Mapunda hatujapitia changamoto yoyote, kwa sababu katika wachungaji nao wafahamu, yeye ninampa nafasi ya kwanza, kwa sababu ni mchungaji mwenye upendo ambaye ana ule wito alioitwa, haangalii mambo ya pembeni, hasikii ya mtu, yeye anasimama sawasawa na nini? Na neno la Mungu. Hivyo tuliendelea naye, hebu imagine kutoka 99 alipoingia hapa mpaka leo tuko naye.
Okay.
Hatujawahi kukwaruzana hata siku moja.
Okay.
Amekuwa msaada mkubwa kwetu, msaada mkubwa sana wa kimwili na wa kiroho. Yeye kama mimi tumemfanya ni kaka wa familia yetu. Ndivyo tunavyoishi.
Okay, tunapozungumzia habari ya maendeleo tangu kipindi kile mpaka hapa tulikofikia, ni maendeleo yapi ambayo umeweza kuyafanya mpaka kufikia mnapoenda kuadhimisha miaka 26 ya kanisa lenu la hapa Kange?
Miracle Center?
Maendeleo ni mengi kwa sababu ukifikiria kutoka kuabudu kwenye nyumba ya mtu, tena mnakaa kwenye vipande vya vitofali mpaka tukatoka hapo tukapata kiwanja, tukajenga nyumba ya makuti, banda la makuti ambalo liliitwa Mama Ntilie, mara banda la ng'ombe. Lakini hapo napo tuliona ni nini? Ni maendeleo makubwa kwa sababu tulishatoka kuabudia pale tulipofadhiliwa, tumepata kiwanja, ni mahali hapa tulipo. Na hilo kanisa letu la makuti picha zake zipo, ila tulilijenga pembeni pale, ndipo tulipokuwa tumelijenga. Pale pia tuliona tumepata maendeleo makubwa. Lakini kutoka pale tuliendelea kumuomba Mungu, na tulipotoka pale tukahamia hapa tulipo, tuliweka ukuta mkubwa sana 80 kwa 40, lakini kiutaalamu alipokuja mtaalamu akasema, pamoja na kwamba mmepandisha boma, hapana, haliko kwenye viwango. Wakati tumetulia tunaendelea kumuomba Mungu, tukapata mfadhili ambaye ni askofu, wakati ule alikuwa Askofu Jotham Mwakimage. Yeye ndiye akatupatia wafadhili ambao ni Hugo na McDona. Kwa hiyo wakaja wakatujengea jengo la tabanako ambalo ni nguzo na jua na paua. Kwa hiyo walijenga lile jengo tena kwa siku mbili tu, jengo tayari. Kwa hiyo yale matofali yetu tukabomoa, tukapandisha ukuta. Kama hapo ulipotuona ule ukuta ni matofali yaliyotoka kwenye lile jengo lililokuwa limezunguka nje. Hayo ni maendeleo. Tukaenda hatua kwa hatua mpaka tukajenga nyumba ya mchungaji, mpaka ukatukuta hapo ambapo Mungu ametuwezesha. Kanisa limeweza kukaa vizuri kama ulivyoona. Pamoja na hayo, kwa sababu tunaendelea kuongezeka, tumeweza pia kuongeza jengo lile la nyuma ambalo umeliona pale. Kwa hiyo sisi tunasema maendeleo yapo, tunaendelea. Mungu anatusaidia.
Niwapongeze sana mama kwa hizi hatua, lakini pia wewe kibinafsi sasa tunapokwenda kuhitimisha tukiwa karibu na mwisho, nini unachojivunia katika kanisa hili?
Najivunia kuwa na mchungaji kiongozi mzuri na mama mchungaji. Miaka yote hiyo hatujawahi kukwaruzana. Kwa washirika wote kwa mjula hatujawahi kukwaruzana hata siku moja. Tumeishi kwa upendo vizuri mpaka sasa. Tunapendana na tunaendelea kutangaza habari za Bwana. Na ukiacha maendeleo hayo, pia tumeweza kufungua makanisa mengine makanisa manne. Kanisa la kwanza liko Machemba, kanisa la pili liko Mkurumuzi B huko juu. Kanisa la tatu liko Kibaranga wilaya ya Muheza, na la nne pia liko wilaya ya Muheza. Na tuliweza kusomesha wachungaji wanne, si kwa hela za kukopa, ni fedha zetu za mfuko wa kanisa. Kwa hiyo maendeleo ni makubwa na tunaendelea. Kanisa letu ni kanisa la kuigwa kwa sababu tuna ule upendo wa kweli wa Mungu, sio upendo wa kuigiza, hapana. Upendo wa kweli, ule upendo wa kibiblia, ule upendo wa agape ndio ambao tunaendelea nao.
Nikushukuru sana.
Amina.
Bado tunaendelea kuzungumza na wenyeji wa kanisa hili. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Tukufahamu kwa jina lako?
Jina langu naitwa Mrs. Grace Muhando, kwa jina maarufu Mama Kilagale.
Ndio. Okay. Wewe ni mzao wa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Morogoro, wilaya Kilosa, kijiji cha Berega.
Kwa hiyo huku ulihamia.
Huku tulihamia miaka hiyo, mume wangu alikuwa anafanya kazi mamlaka Mkonge akiwa kama fundi, na baadaye wakawa wamestaafu na sisi tukawa tumeshapata nyumba huku, kwa hiyo tukaendelea kuishi huku.
Asante mama. Nimesikia mchungaji akisema kwamba wako akina mama ambao ni wenyeji walinipokea. Nasikia na wewe ni miongoni mwao.
Ndiyo, mimi ni mwenyeji, tulimpokea mchungaji Dani mahali hapa miaka hiyo akihamishwa kutoka Korogwe LA, baada ya mchungaji Suleiman kuhamishwa kupelekwa Maramba. Tulimpokea mchungaji Dani kweli mahali hapa miaka ya 99. Hiyo saya
Miaka ya 99. Kwa hiyo ni kama miaka 26.
26 mpaka sasa ni miaka 26 tangu tumeanzisha kanisa hili, maana mchungaji Suleiman hakukaa muda mrefu baada ya kuanzisha hili kanisa, alikaa mwaka mmoja hivi. Tulianza 98.
Baadaye ndo akapelekwa Maramba, tukaletewa mchungaji Dani.
Umejifunza nini kutoka kwa mchungaji Dani kwa miaka 26 ambayo umekaa naye?
Kwa kweli tumejifunza mambo mengi sana kutoka kwa mchungaji Dani. Mchungaji Dani ni mtumishi mzuri, kwanza ni mwinjilisti mzuri, na tumejifunza mambo mengi sana katika huduma yake, na hata sisi sasa hivi tumekuwa watumishi kwa muda wote huo tangu miaka hiyo 20, tangu mwaka 99 tulipompokea mahali hapa tumekuwa naye. Ni mambo mengi sana ambayo tumejifunza kutoka kwa mchungaji Dani, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kupata mchungaji kama huyu ambaye ana huduma, ambaye ametulea kwa muda wote huo. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana, na ana karama yake ya kulea watumishi wa Mungu, ametulea mpaka sasa. Nilikuwa mimi shemasi tangu kanisa lilipoanza. Mchungaji wetu Dedu ambaye ni askofu wa jimbo alipokuja wakati kanisa linaanza, akanichagua mimi kuwa shemasi, na mwenzangu huyu aliyeongea sasa hivi yeye alikuwa ni mzee wa kanisa. Kwa hiyo tulianza viongozi wawili tu. Wakati huo tuko kama washirika 7 tumeanza na watoto wetu 12, ni sisi wenyewe 4 pamoja na watoto wetu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tangu hapo tuliendelea na huduma hii. Baadaye kanisa lilipoendelea, mchungaji Dani akaniweka kwa mzee wa kanisa, mpaka sasa anaendelea kutumika katika nafasi hiyo. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, tumejifunza mambo mengi kutoka kwake. Ndio.
Ndani ya huduma ambayo uko nayo ya uzee wa kanisa na mna miaka 26, ni vitu gani ambavyo vimeweza kufanyika chini ya mchungaji Daniel Daudi?
Ni vitu vingi ambavyo vimefanyika tangu nimekuwa mzee wa kanisa na mchungaji Dani akiwa ni mchungaji wetu kiongozi. Kwa kweli ni vitu vingi vilivyofanyika mahali hapa. Kama tulivyotangulia kusema kwamba tulianzia kwenye nyumba ya mtu, na hata mchungaji Dani alivyokuja alikuta mahali pale tunaabudu sebuleni. Baadaye tukapata uwanja huu, tukajenga kanisa la muda la makuti. Tukaendelea naye, tumeona juhudi zake kubwa, na baadaye tukapata jengo ambalo tulianzia kabla ya kuletewa wale watumishi wa Mungu na Hugo na McDonald. Tukaendelea hapo na baadaye tukapata jengo kama hili linaloonekana. Kwa kweli ni juhudi za mchungaji Dani katika uongozi wake pamoja na kutulea, na tunamshukuru Mungu kwamba mpaka sasa kanisa limeongezeka, limekuwa lina watu wengi. Ni kwa sababu ya huduma ya huyu mchungaji Dani pamoja na sisi ambao tunasaidiana naye. Kwa kweli tunamuona Bwana akitutetea na mambo mengi yamefanyika mahali hapa. Amen.
Ni huduma gani ambazo mnazozifanya ndani ya hili kanisa?
Unafanya huduma nyingi mahali hapa. Kwa mfano kama mimi ni mwenyekiti wa WWK mahali hapa, mwana wanawake, na tunazo huduma nyingi tunazozifanya, na huwa tunatembelea magereza, huwa tunatembelea Bombo. Hapa Tanga kuna jela ya watoto barabara 16 kule mjini. Huwa tunaenda kuwatembelea wale watoto watukutu mahali pale, kuwaona na kuwasapoti katika huduma ile ambayo inaendelea mahali pale, wanaelewa mahali pale. Na pia hapa karibu tunayo soba ya wale vijana ambao wanaendelea kupona katika kwenye madawa ya kulevya, nao pia tunawapelekea huduma. Kwa mfano kama wiki letu la WWK mwaka huu 2024 tulienda kuwatembelea pale, tukawaona, tukawatia moyo vijana wale mahali pale. Na zipo huduma nyingi ambazo tunaendelea kuzifanya mahali hapa. Kwa mfano kama labda pengine mtu akiugua na mtu akijifungua na huduma akifiwa. Kwa hiyo mambo mengi ambayo tunayafanya mahali hapa ya kijamii kwa ajili ya kutiana moyo hasa katika safari hii ya kwenda mbinguni. Amina.
Tumekuwa na maadhimisho mengi ya miaka 75, miaka 80 na sasa tunaadhimisha miaka 85 ya kanisa letu la TAG. Yako mengi ambayo yamekuwa yakifanywa na makanisa ya mahali pamoja. Nyinyi kama nyinyi katika maadhimisho haya ya miaka 85 na miaka 26 ya kanisa lenu, ni vitu gani ambavyo mmeviandaa kuvifanya katika upande wa jamii?
Kwa upande wa jamii ni vitu ambavyo tunavifanya kwa ajili ya maadhimisho haya ya miaka 85 ya kanisa letu la TAG Tanzania na miaka 26 la kanisa letu la Kange Miracle Center. Tumeamua kuwasaidia hawa soba kwa sababu wako hapa karibu, na pia kushuhudia huko mitaani, na pia kwa ajili ya kuwasaidia wale wenye mahitaji.
Hiyo ni huduma ambazo tunazifanya. Na kwa kweli ndugu mtangazaji, kwa kuangalia kwa kina tangu tulipoanzisha kanisa letu hili miaka ile 75 watu walifanya maadhimisho. Lakini kwa mwaka huu kanisa letu la Kange Miracle Center tumejiandaa vizuri sana. Yapo maandalizi makubwa ambayo tumeyafanya, na hata jamii yetu ya Kange imeshaona kabisa kwamba kanisa letu tumejiandaa na tumejidhatiti kwa ajili ya kuadhimisha maadhimisho haya miaka 85 ya kanisa letu Tanzania na miaka yetu 26 ya kanisa letu la Kange Miracle Center. Amen.
Na sasa hivi mko washirika wangapi?
Kwa sasa tunafikia washirika kama 200, 175 ukichanganya na watoto kwenye 200 na bado sina idadi kamili, lakini kwenye 200 na tunafika.
Unawezaje kumzungumzia, unamzungumziaje mama mchungaji kiongozi?
Mama mchungaji kiongozi ni mama ambaye kwa kweli ametusaidia sana hasa katika idara ya maombi. Mama huyu ni muombaji sana. Na kwa sababu sisi tangu tulipotoka huko tulikuwa tumetoka, tulikuwa tuna huduma ya maombi. Na Mungu ndiye alitusaidia mpaka tulipofikia mpaka hapa. Kwa sababu tumekutana vipingamizi vingi, na tulipokuja kukutana na mama mchungaji wetu ni mama muombaji sana. Kwa hiyo tukawa tumeungana kwa pamoja katika huduma hii ya maombi. Kwa kweli mama ni muombaji, anatuombea, na ndio maana kanisa limeendelea mpaka sasa. Hata mumewe mchungaji wetu kiongozi, huduma yake hii anayoifanya ya uinjilisti Tanzania nzima, maana ni mchungaji wa kimataifa, ni maombi. Siri kubwa iko kwenye maombi.
Asante sana mama. Tunapokwenda kuhitimisha, tujue kesho ni maadhimisho ya miaka 85 na miaka 26 ya kanisa letu. Mmetuandalia nini?
Yapo mambo mengi mazuri ndugu mtangazaji. Kwanza kutakuwa na maandamano kuzunguka Kange nzima. Baada ya hapo kutakuwa na ibada nzuri ya baraka mahali hapa, na mwishoni kutakuwa na chakula kizuri pia kimeandaliwa kwa ajili ya wageni waalikwa wote watakaofika mahali hapa, watakwenda kupata chakula kizuri cha Tanga. Mungu akubariki sana, karibu sana ndugu mtangazaji kwa ajili ya chakula cha ambacho, na watu wote ambao wanatuona wanatusikiliza, karibuni sana katika ibada hii ambayo itakuwa ni ibada nzuri ya baraka. Mungu awabariki.